Katika mchezo huu maalum wa kumuenzi mchezaji Behewa Sembwana umechezwa mchezo kati ya Tanga Stars na wachezaji ambao wamecheza ligi kuu msimu uliopita katika vilabu mbalimbali. Katika mchezo huo wachezaji ambao wamecheza ligi kuu katika vilabu mbalimbali msimu uliopita ndio wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Magoli hayo yamefungwa na Albert Lukindo pamoja na Ayubu Semtawa. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, nimezungumza na wachezaji hao pamoja na mratibu wa mchezo huu.
Mchezo huu tumeuandaa kwa makusudio. Wakati marehemu anafariki, sisi tulikuwa tuko Kagera, hatukupata fursa ya kuja kumzika ndugu yetu. Kwa hiyo kwa mechi hii imetuchukulia kama tumemzika tena ndugu yetu, kwa sababu bwana tokea anafariki tulikuwa tuna mechi kubwa crucial, kwa hiyo haiwezekani kuja kuzika kutokana na mechi ilikuwa zilivyokuwepo. Kwa fursa hii ambayo imetokea, kwanza tumshukuru Mungu, tumekutana, tumeitana, ni jambo zuri. Ingekuwa hakuna upendo hapa, wengine wasingetokea.
Mwenzetu marehemu naye Yakobo ni mchezaji mwenzetu na Yakobo ni rafiki yetu wa karibu. Tumecheza naye sana, kacheza timu karibia zote za mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu sana.
Ni mtu mzuri, mchezaji mzuri ambaye tulitamani tuwe naye leo, kesho na siku zinakwenda, lakini ndio hivyo, kila mtu ataonja mauti. Allah kamhitaji kamchukua. Ni zaidi ya kumwombea dua nzuri tu kwa anapokwenda.
Kesho tunaenda Muheza kucheza mechi nyingine na kule na Muheza na timu yetu hiyo ya vijana wa ligi kuu ya ligi kuu mechi za Tanzania bara. Lakini tutapitia Muheza pale Rusanga kwa marehemu Behewa, tutafanya kisomo kidogo, alafu jioni tutakwenda kwenye mechi. Tukirudi tena tutafika tena pale kwa Behewa, tunaweza kutoa michango yetu hatimaye kuweza kulimaliza hili jambo.
Marehemu Behewa enzi za uhai wake amecheza timu ya Coastal Union, Njombe Mji pamoja na Kagera Sugar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.